Hello, is your girl Tifan Habib. Unaweza ukaniita Philosopher Tifan au unaweza ukaniita msomi Mswahili. Karibu Msasa Online Trending Stories. Bonge moja la story linamuhusu Gigy Money. Gigy Money nahisi wote mnamjua. Kiki ni Gigi kama inavyofahamika. Ukitaka kiki basi mtafute nani? Mtafute Gigi. Siku ya jana bana, Gigy Money aka Mama Maila, yeye alikuwa anatimiza miaka yake siku ya jana. Kwa hiyo alifanya birthday party katika ukumbi mmoja unaitwa Tips Lounge ambao upo Mikocheni. Katika birthday party yake hiyo aliwaalika ma celebrity kibao wa Tanzania, pia walifanya mambo mengi mengi sana. Ikumbukwe kuwa katika siku yake ya jana hiyo ya birthday party alitangaza siku nyuma kabla kwamba anaweza akawa na marafiki zake ambao hajawaalika, kwa hiyo amepitiwa maybe, yani unaruhusiwa kwenda maana kulikuwa hakuna kadi. Hivyo basi, na siku hiyo ya jana pia Gigy Money alisema kuwa siku ya jana angeweza kutambulisha video yake ambayo amefanya yeye na Whozu, ambayo nyimbo yake inaitwa Pressure. Kwa hiyo video yake siku ya jana ndio walikuwa wameiachia. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye alienda pale Tips Lounge Mikocheni, basi aliweza kushuhudia hiyo hapo video ya Pressure kati ya Gigy Money akimshirikisha Whozu. Jana bana, ukiachana na mambo yote yaliyotokea kwenye birthday party ile, kitu ambacho kilikuja kuwa zaidi ikawa kiki moja kubwa sana. Gigy Money, Mama Maira, siku ya jana katika harakati pale za kulishana keki aliwashangaza watu wengi sana, ikiwemo Baba Levo pale. Baba Levo alisema kuwa dunia hii imeisha. Ni pale Gigy Money alikuwa anawalisha keki watu kwa kutumia mdomo wake. Watu kibao wamekula keki kwa kutumia huo mdomo wake, ikiwemo Lulu Diva ambaye amekula keki, na wengine wengi. Kimbembe kikaja kwa nani? Kwa Chuga Queen Mimi Mars. Mimi Mars bana alikataa. Alikataa nini? Alikataa kula keki. Kitendo hiko bana kilizua mambo mengi sana kwa Watanzania, kwa wapenda umbea, kwa wapenda trending stories. Kwa nini Chuga Queens amekataa kula keki kwa mdomo? Kuna sababu gani? Kwa nini akataa wakati wenzake akina Lulu Diva wamekula? Kuna kitu gani ambacho yeye anahisi labda angekula vile kingetokea nini? Hivyo basi tumebaki na maswali mengi, hatujajua ni kwa nini. Hivyo kwa kutaka kujua ni kwa nini zaidi, tunakukaribisha uendelee kufollow Msasa Online kwa more updates. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kule. Pia utatupata Instagram, Facebook, Twitter, huko utapata story zaidi na zaidi, na utajua ni kwa nini Chuga Queen amekataa kulishwa keki kwa mdomo kwenye birthday party ya jana ya Gigy Money. Ulikuwa nami presenter wako Tifan Habib aka Philosopher Tifan. Unaweza ukaniita msomi Mswahili. Msasa kisasa zaidi zaidi zaidi. Tu follow kwa entertainment zote za Bongo na internationally. Ciao, I love you.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.